Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, ninakualika ushiriki pamoja nami kutafakari miujiza ya Rozali Takatifu au kujua nguvu ya Rozali Takatifu. Ndugu yangu katika Kristo, najua hata wewe unayesali Rozari kila siku una ushuhuda juu ya ibada ya Rozali Takatifu, lakini nitapenda kuongelea ushuhuda wa watakatifu wachache wanaoshuhudia nguvu ya ibada ya Rozali Takatifu, na ushuhuda wao ni kweli tupu. Ni vyema pia tukajua Rozari moja ikisaliwa vizuri, yaani kwa kumaanisha kwa siku, ina uwezo wa kumweka shetani mbali nawe kabisa. Na kawaida rozari hutakiwa kusaliwa kila siku, japo kuna miezi maalumu ambapo Mama Kanisa anatuhimiza kusali rozari, mwezi wa 5 na mwezi wa 10, na ni kwa sababu maalumu. Mwaka 1945 mwezi wa 8 tarehe 6, kwenye mji mdogo wa Hiroshima ilidondoshwa bomu la atomiki. Liliweza kuua watu zaidi ya 140,000 na wengine waliathirika na mionzi. Lakini karibu kabisa na bomu lilipodondoka kulikuwa na nyumba ya watawa wa shirika la Jesuiti, na walikuwa wanaishi watawa 8. Nyumba hiyo haikuharibiwa kabisa na wala haikupata madhara yoyote ya bomu hilo. Wale watawa walipoulizwa walitoa ushuhuda kwa asili yao daima walisali Rozali Takatifu wakitegemea msaada wa Bikira Maria. Ushuhuda wa pili, jaribio la mauaji ya Papa Yohane Paulo wa Pili lililofanywa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1981 kwa kupigwa risasi na kijana wa Uturuki mwenye umri wa miaka 23, ambayo jaribio hilo lingeweza kupoteza maisha yake, lakini alinusurika katika kifo, na ilikuwa ni siku ya Bikira Maria wa Fatima. Kwa ushuhuda wa Papa Yohane Paulo wa Pili alielezea kuokoka kwake ni kutokana na maombezi ya Bikira Maria, maana katika maisha yake yote, utume wake wote, alisali Rozali Takatifu. Baadhi ya watakatifu pia wameshuhudia juu ya ibada hii ya Rozari. Mtakatifu Padre Pio ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kusali Rozari kwa siku zaidi ya mara 20, anasema silaha kubwa kwa nyakati zetu hizi ni Rozali Takatifu. Mtakatifu Anthony Mary anasema watu wakiipenda na kusali Rozari mara kwa mara wataona maisha yao yanakuwa mazuri zaidi. Mtakatifu Josemaria Escriva anasema Rozari ni silaha yenye nguvu ukitumia kwa kujiamini na utashangazwa na matokeo yake. Mtakatifu Lois anasema Rozari ikisaliwa vema inampa Yesu na Maria utukufu zaidi na ina mastahili zaidi ya sala nyingine yoyote. Mwenye heri Papa Pius wa 9 anasema nipe jeshi linalosali Rozari nami nitaushinda ulimwengu. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema Rozari ni shule ya kujifunza ukamilifu wa kweli wa Kikristo. Mwenye heri Alani anasema ukidumu katika kusali Rozari hii kwako itakuwa ishara ya uhakika ya kurithi ufalme wa milele. Sister Lucia aliyekuwa mmoja wa watokewa kule Fatima anasema na anatuhakikishia hakuna tatizo, haijalishi liwe gumu kiasi gani, ambalo haliwezi kutatuliwa kwa nguvu ya sala ya Rozari Takatifu. Ukichunguza, watakatifu wengi walipenda sana ibada ya Rozari Takatifu kwa kumheshimu mama yetu Bikira Maria ambaye ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata mimi nina ushuhuda, ninaamini hata wewe unayesali Rozari pia una ushuhuda. Wakatoliki wengi tumekuwa wavivu kusali Rozari au kusali sala binafsi na hasa Rozari Takatifu.
Hebu nikukumbushe ahadi 15 katika ibada hii ya Rozali Takatifu. Ahadi namba 1 inasema, yoyote yule atakayesali rozari kwa imani, rozari hii takatifu atapokea neema kuu zenye nguvu. Ahadi namba 2 inasema, naahidi ulinzi wa kipekee na neema za kipekee kwa yule atakayesali rozari hii. Ahadi namba 3 inasema, rozari itakuwa silaha kubwa dhidi ya nguvu za kuzimu, itaharibu maovu, itapunguza dhambi na kushinda kutofautiana. Ahadi namba 4 inasema, itafanya fadhila kukua, kazi nzuri kuongezeka, itapatia roho huruma tele kutoka kwa Mungu, itaondoa hamu ya wanadamu kupenda mambo ya dunia na majivuno yake na kufanya wapende zaidi mambo ya mbinguni. Na kwa namna gani roho hizo zitafurahia na kubarikiwa namna hii. Ahadi namba 5, roho zitakazojikabidhi kwangu kwa njia ya rozari kamwe hazitapotea. Namba 6, yeyote atakayesali rozari kwa uaminifu huku akitafakari matendo makuu ya rozari kamwe hatashindwa na ubaya. Mungu atamwadhibu katika hukumu yake, hatapotea katika kifo kisichopangiwa, na atabaki katika neema za Mungu na kustahili kupata uzima wa milele. Ahadi namba 7, yeyote atakayekuwa mwaminifu katika kusali rozari kamwe atakufa bila kupokea sakramenti takatifu ya za kanisa. Ahadi namba 8, wote watakaokuwa waaminifu katika kusali rozari watadumu katika mwanga wa Mungu katika maisha yao na saa yao ya kufa, na kupata neema tele katika saa yao ya kufa. Watashiriki fadhila za watakatifu waliopo peponi. Ahadi namba 9, nitawatoa toharani wale wote waliokuwa waaminifu katika kusali rozari. Ahadi namba 10, watoto wangu waaminifu katika kusali rozari watapata fadhila kuu ya utukufu mbinguni. Ahadi namba 11, utapata yale yote unayoniomba kwa kusali rozari. Ahadi namba 12, wote wale wanaoweza kusali rozari hii takatifu nitawasaidia katika mahitaji yao. Ahadi namba 13, nimepata toka kwa mwanangu mtukufu kuwa mawakili wote wa rozari takatifu watapata waombezi toka baraza lote kuu la mbinguni wakati wa maisha yao na wakati wa saa yao ya kufa. Ahadi namba 14, wote wanaosali rozari hii takatifu ni wanangu na kaka na dada wa mwanangu wa pekee Yesu Kristo. Ahadi namba 15, ibada ya rozari takatifu ni ibada kuu ya kuelekea ukombozi. Ukitafakari ahadi zote hizi 15, hakika tunapokea miujiza mingi kupitia ibada hii takatifu ya rozari. Wakristo wengi wamekuwa na tabia ya kuvaa rozari tu bila kuitumia kusali. Rozari sio ilizi hata kidogo. Rozari ni mawaridi. Rozari ni mwongozo wa sala mbele ya Mungu. Kuvaa rozari tu bila kuitumia kusali, bila kuitumia kumtandika adui, haitoshi. Pia rozari unaitumia au kuivaa lazima ibarikiwe ili kuwa kisakramenti. Ukivaa rozari isiyobarikiwa au ukitumia rozari isiyobarikiwa sio jambo jema, hata mwovu anaweza kuitumia. Lakini rozari iliyobarikiwa haiwezi kutumiwa na mwovu. Hivyo hakikisha rozari yako ni rozari ya Kikatoliki na imebarikiwa kwa lengo la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Siku hizi kuna rozari za kila aina, urembo, rozari za urembo tu, mapambo. Hapana. Rozari yetu sisi ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, ninakukaribisha kuanzia leo kukata shauri na kuanza kusali rozari ili nawe uwe shuhuda wa ibada hii takatifu ya rozari. Tafadhali subscribe hapo chini alama nyekundu kuendelea kupata audio zangu, kupata video zangu, ili tuweze sote kwa pamoja nawe kuweza kuimarishana katika imani.
Lengo la Bwana wetu Yesu Kristo ni sisi sote kufika mbinguni, asibaki hata mmoja, asipotee hata mmoja. Ninaomba neema hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti itushukie sote, na nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi ndani yetu. Baraka ya Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nasi sote. Ni kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Amina.